Tunamshukuru Mungu sana. Leo baba alitutoa out. Tulikuwa huku kwao kwa Bibi Baleke.
Na pesa ndo hayupo.
Jamani, tunamshukuru Mungu. Tumesikia vizuri sana. Hapo baba yuko na anko zake.
Ombeni. Ombeni. Ombeni.
Huku kunavutia.
Unabaki.
Kunavutia. Hapo kwa kweli.
Amesimama na kusimama.
Tunamshukuru sana Mungu. Ukiona mazingira yalivyo.
Hatubaki pale. Ila sasa kwa kuwa wale wengine ilikuwa ni pale hapo kwenye ndizi hapo.
Kwa hapo ngusa kito huko. Nimekumbuka ilikuwa nyumbani kwake kwa chini kwa.
Ni kweli kabisa. Hayo una kumbukumbu sana.
Ile dunda na mama lilifanya kazi kumbe ndo maana mkumbuka.
Una kumbukumbu. Ni kweli ni hapa. Alijenga hapa.
Ninayo.
Ni kweli kabisa.
Baadaye anajua.
Sema sawa sawa.
Ila kinaeleweka anachotaka.
Sio naongea nini?
Hivyo hivyo Bishop.
Kupata jibu.
Bwana.
Sitaki kukosekana.
Eh,
Kwenye historia.
Bwana. Siku muhimu kama hizi.
Gharama sasa hivi ni shilingi ngapi bana? Nani?
Yesu.
Yaani wale wanafunzi wako sasa hivi
Aha.
Kipara wamesema ni nini?
Kipara.
Na wewe Kinyakyusa nitakufundisha Bishop. Na kati. Asante Bwana Yesu. Naam. Iko wapi? Eh. Ah, hizi kwetu zipo. Hii sio ya vibama Mwangosi. Eti imeivia mtini jamani, mwe. Hata hizi kwetu zipo, ila nyumbani sisi sijui nyie mnafanyia nini.
Mbarikiwa babure ukuti ni ndizi gani? Ah, amewaambia.
Zipo kweli. Eh. Ndio unaijua hiyo ndizi? Kwetu wanatumia kama wanavyofanya toki, wanachoma kwenye mafuta. Wanakula. Ila hii nahisi ni tamu zaidi ya toki.
Ni tamu zaidi ya toki.
Tena kama ndo imeiva iva kidogo. Ndizi nzuri sana. Ila hazipo wapenzi, labda watu hawazielewi.
Watu watu hawazijui.
Bila shaka. Eti ndizi zinaivia migombani mwe.
Kweli.
Huku ndizi zinaivia mgomba.
Kama ni kwa kazi.
Amejituma sana. Kwa hizi Bukoba ndo zipo nyumbani sasa.
Zipo. Ehe, hizo ndo
Bukoba tunaziita mpaka sasa hivi hata humu tunaziita Bukoba, ndizi Bukoba.
Ndizi Bukoba. Ndizi Uganda. Sisi ndo chakula chetu. Mpaka nilikuwa siamini kwamba naweza nikala ugali afu nikaamka sina njaa. Au wali. Ani ndizi marage, ndizi marage. Ndo chakula chetu.
Ndizi maharage.
Ehe.
Lakini sisi kweli ilikuwa hivyo zamani, lakini sasa hivi
Wanyakyusa nyie hizi ndizi Uganda hizi nyie hamli. Nyie ni matoki na kitimoto.
Ehe, sasa.
Aha, agaseju mama.
Iye tulikuwa leo kwa Bibi Baleke.
Bibi Baleke.
Baleke. Kwetu anamaanisha waache.
Kabisa.
Na huko nako ndio hivyo hivyo.
Kweli?
Lakini ana kumbukumbu. Haipotei kumbukumbu yake.
Na kila mtu anapambana kuchukua kumbukumbu.
Na akikwambia 89 kati wengine tuna miaka mingapi anakumbuka yote hayo? Na miaka 4.
Amina.
Jamani. Wengine kukame kwetu.
Mtu wa Kagera.
Eh.
Wa Kagera. Katoka mbali.
Kwa kweli. Ila bila Mungu Mbeya niliichukia sana.
Eti eh.
Kama maji hapatikani kwenye nani, kwenye bomba, basi ndio.
Yakiwa machafu hivi.
Sio kuyatumia kama hivi. Bahati nzuri sana wenzetu wa kijiji kingine jirani wana tenki hapo juu hapo pale pale mbele pale. Kwa hiyo ina maana ndio inabidi uende Kahemeko.
Kwa haya ni
Mlienda pa kumbe.
Nilikuwa natafuta barabara kule chini.
Umefika mpaka pale chini? Mkaona gari ilikuwa ni kubwa, gari ni kubwa. Ila vile vinani hivi ndio vinavuka.
Kwanza iko chini. Chini. Kwa maeneo korofi korofi. Inakuangua chini.
Ndio.
Ala.
Sasa hapa sisi ndio tukulia maji tulikuwa
Hata na huyu amekunywa sana maji hapa. Haya maji
yameenda sana chini.
Sana chini, yameenda chini. Ni mitope tu.
Ndio lililofunika hapa. Kulingana kwamba sasa si
Na mengine si alikuwa anatoka huku, kalikuwa kamto.
Sawa sawa, aka kamsimu hapa.
Kalikuwa kamto. Zamani kalikuwa kana
hilo shamba hilo. Tunashuka.
Hapo chini hapo
wewe una kumbukumbu eh? Yo mwalimu maka. Yo dokta. Niongoze. Kabila kumanya.
Asante Bwana Yesu.
Kale kadogo kale.
Asante Bwana Yesu.
Akajua ni stari ali.
Mama. Mama, jo dokta.
Sasa mu alikuwa anamwagia maji. Ona atajua ni sikia
Bana si nongo ya nani?
Mwagia maji.
Unyevu nyevu.
Kweli. Mahindi yametoka vizuri. Ngabona. Wewe siku japo vingi vingi lori.
Nitambua wewe babu, yaani kila saa nyumbani unasema wewe huyu Mnyakyusa huyu.
Eh? Ah, sana.
Anasema ni Mnyakyusa.
Sana.
Nikiongea kilugha chetu nakuta naanza kuchapia na Kinyakyusa.
Ndio, ndio.
Mimi ni mtu wa Kagera.
Kagera huko.
Kagera huko.
Na Bujune. Mjuni.
Mwijage.
Mwijage. Umekuja vizuri.
Ha? Mwijage manake?
Umekuja vizuri.
Kweli.
Kwa mko zangu. Tunatoka kusaga kule chini mpaka
Bishop umechoka?
Sasa kwa kina Mwakifwamba ina maana wewe Mwakifwamba ni
kina Mwakifwamba. Solomoni Mwaipopo. Na maana mamangu ndo amezaliwa. Kwa kina Mwakifwamba. Babake ina maana babake Sara. Amezaliwa pamoja.
Ah.
Safari baba ametutoa out.
Sio kidogo. Nimeshangaa na kukuta kwenye gari huyu mtumishi huyu.
Umeshangaa?
Aliyemisi leo pole yake.
Ila sasa
Ndio angalia yake kwenye
na tofali.
Ndizi kabisa imevia mgombani, sio ilivundikwa a. Na zilikuwemo zingine shambani. Aise, kuna maeneo mengine bwana unafurahia kupita. Mfuko anao babu. Ndio.
Sana. Hata nikila usiku, wewe uliyekula asubuhi, wewe utakula kingi kuliko mimi.
Jamani, tunamshukuru Bwana Yesu.
Manya kuwasiliana. Mbarikiwe sana. Mwena bamenye kabisa. Abamenye kabisa. Tunashukuru mama, tunashukuru sana. Tunashukuru. Ugwe kumenye. Asante sana sana. Anasema nimewahi hata naenda kanisani.
Tunamshukuru Mungu sana. Leo tunaona ni siku ya neema sana kufika mazingira ambayo amekulia baba yetu. Tunafurahi sana, zaidi ya sana. Amen, amen, amen.
Kitu cha kwanza uoga.
Yaani sana sana ndio tatizo.
Uoga, Kabisa.
kushindwa kujilipua.
Kabisa, anko.
Ni ugonjwa mkubwa sana.
Mpaka hata mtoto wangu amesema, "Njoo mtoto wangu, wasalimie wakina
nani,
wakina anko zangu hapa. Wakina Mbarikiwa." Wakina Mbarikiwa.
Kweli, kweli Mbarikiwa amekuja huku Mbarikiwa.
Eh.
Manake inawezekana hawa wanakuona tu kwenye picha.
Huyu anafahamu.
Anakuona.
Sasa kukanyaga huku sasa.
Kitambulisho. Kweli.
Sio amewahi kaa hata kwa nani, kwa Frida.
Sawa.
Unamkumbuka?
Hapo ndo nimemkumbuka.
Kabla hajaenda kwenye ndoa.
Nimemkumbuka.
Uncles, mimi niwahi.
Asante.
Kabla giza haijaingia, tutaongea wakati mwingine.
Ndio. Lakini tuseme karibu sana sana sana.
Yaani,
karibu tena jamani.
Mungu awe nanyi sana.
Amina.
Karibu sana sana sana.
Muwe na wakati mwema. Sio kidogo.
Babangu, karibu.
Neema ya Mungu iwe nanyi sana.
Mungu awabariki
sana. Tutemupinjile umwe.
Kwa hapa sasa tumepata njia.
Salama. Mungu atangulie.
Mupije ndaga pija. Mupije ndaga. Tunashukuru. Tunashukuru sana.
Ndaga mwenda. Mwalemi.
Mwalemi sana.
Mwalemi. Ati mwalemi.
Mwalemi sana.
Mjinga wewe.
Sisi tunasema mwakola.
Wanajitahidi
sana.